Infection rate spikes.
Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake kwa taifa ametambua kuwa japo mengi bado hayajulikani kuhusu virusi vipya aina ya omicron, ongezeko la visa vya maambukizi ulimwenguni ni ishara tosha ya mkondo wake.
Now more than ever, we are faced with yet another variant of this coronavirus, the omicron variant that is said to carry a higher risk of infection.
Na hivyo
To fortify our national resolve against COVID-19, and in honor of all those Kenyans that we have lost to the disease, I do urge today all Kenyan adults to visit their nearest medical facility to receive their COVID-19 vaccinations.
kufikia sasa zaidi ya Wakenya milioni 7 wamechanjwa, huku milioni 2.7 wakitarajiwa kuchanjwa kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Put the vaccines to be at the point of the service deliveries.
Kauli ya Rais Kenyatta imeungwa mkono na muungano wa madaktari nchini, huku akidokeza baadhi ya mikakati inayofaa kuwekwa ili kudhibiti hali endapo kutakuwa na maambukizi ya omicron hapa nchini.
If we get a resurgence in this country without employing more doctors and nurses, without beefing up our clinics and having the ICUs and the ventilators working, then we will not be able to manage the surges that you will get. We have more than 3,000 doctors who graduated and have not been employed.
Kwingineko, Kenya imeunga mkono mataifa mengine barani Afrika katika kupongeza ugunduzi wa aina mpya ya virusi vya corona uliofanyika Afrika Kusini. Wataalamu wa afya wamesema kuwa ni dhihirisho la ubora wa mifumo ya afya barani Afrika.
We are surprised that the people who should not be surprised by this virus, who are the international community, are running around helpless, acting surprised, banning international travels from countries from Africa while maintaining those same channels by European countries. That is a shame and actually points towards modern day apartheid.
That shot in the arm is the most powerful weapon against the disease that has ravaged the world. That shot in the arm of every adult Kenyan will also be a shot in the arm for our economy and our social institutions.
Kufikia sasa mataifa 19 ulimwenguni yana angalau kisa cha omicron. Chanjo inasalia nguzo ya matumaini kwa Wakenya katika vita dhidi ya corona.
No Kenyan should hold back from this perfectly safe and free way to protect yourself.
Ben Kerera, K24, saa 1.